Kina katika kaunti ya Isiolo wanaitaka serikali kumchukulia hatua za kisheria aliyemuua msichana wa umri wa miaka 20 kutoka katika kaunti jirani ya Meru. Wazee waliozungumza katika mazishi ya mwathiriwa wamesema kwamba mauaji hayo huenda yakaibua mzozo tena wa mpakani miongoni mwa jamii zinazoishi katika maeneo hayo.
Baada ya kurepiwa, imetolewa macho, imechomwa mwili yote, na tukaona hali si binadamu kuuawa aina hii, hatujaona maisha yetu. Tumesikitika sana, ndio tumeenda tukaenda kufanyia postmortem nini huko Maua, tumeleta. Nafikiri hii ndio sasa mazishi umekuta, na sijui kama uchunguzi inaendelea kufanywa. Sisi tumemwambia DCI wa Meru apate habari, inafanya uchunguzi na tupate habari vizuri.
A young woman from Kina who has been missing for some days. Her body was recorded at the Maua General Hospital mortuary. Unfortunately, she met her death in a very cruel way. Her innocence was abused. She was gang raped. She was tortured. And her lifeless body was dehumanized. Eyes were gouged out, body was burnt, and it was a torture before life and also after life.
Na tukisali